Hiki ni kipande chetu cha pili cha movie yetu ya A Knock at Life na tunaendelea pale pale tulipoishia. Kama haukutazama sehemu ya kwanza, bonyeza linki niliyokuwekea kwenye maelezo ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenye kipande cha kwanza. Pia usisahau kusubscribe. Wakati mzee akiwa anashangaa shangaa, Promise akamwambia sepa mzee. Mzee ikabidi aondoke zake. Basi Promise na Stefan walimchimba mkwara sana huyu binti, anasemekana ni ndugu yao. Binti wa watu anasema sio makosa yangu jamani, sijui kwa nini mnanichukia. Ulitarajia kupendwa eh? Hapa tunamwona Stefan akiwa chumbani kwake huku akiwa bado anamzingua binti wa watu. Na huyu binti anaitwa Rebecca. Hapa anamwambia kwa nini umekuja kuivuruga amani katika familia yetu? Umetumwa wewe au? Binti anamwambia Stefan, sikupanga kuzaliwa katika familia hii, so usinichukie. Na usiku huo aliongea mambo mengi sana. Basi kwa mara ya kwanza tunaona familia imekusanyika mezani, wanakula huku akiwa na huzuni kama kuna msiba vile. Yaani sio kawaida kabisa kuwa katika hali kama hii. Rebecca amefika lakini kukaa tu anaogopa. Mzee wetu wa masongi leo kanywea kichizi yani. Bi mkubwa akamkata jicho binti. Kisha ghafla akatabasamu, akaamua kuamka na kuondoka zake. Yaani chakula hakipandi kabisa. Watoto wa kiume na mama yao wakasepa. Basi bwana, hapa tunamwona mzee Oyakhilome, mdomo ukiwa umemvimba kwa hasira. Mke wake akawa anatafuta simu yake. Kumbe mzee alikuwa ameichukua. Yaani ilimradi tu. Mke wake anamwambia leta simu yangu. Mke wangu, I'm sorry. I'm sorry. Bi mkubwa halali tena chumbani siku hizi. Yaani nyumba imekuwa kama uwanja wa vita vile. Ama kweli unaweza ukaulinda uaminifu kwa miaka 30 lakini ukaja kuuvunja kwa siku moja tu. Hapa tunamuona binti akiongea kwa uchungu sana. Jamani, sikupanga kuharibu amani ya familia hii. Nilipotoka baba wa kambo alikuwa akininyanyasa sana, na ndio maana mama akaamua kunileta hapa. Lakini mnachopaswa kujua kwamba mimi sikupanga kuwa hapa. Nilitarajia nitaonyeshwa upendo na familia yangu, lakini kumbe haikuwa hivyo. Bi mkubwa hajaacha kulia tangu siku ya kwanza binti alipotia miguu yake katika hii familia. Stefan akawa anaongea sasa, kama unataka amani kwenye familia yetu inabidi uondoke. Mzee akaingilia kati akasema hawezi kwenda popote, maana vipimo vya DNA vimeonyesha kwamba ni binti yangu. Watoto wakasema basi wacha tuondoke sisi. Mzee akasema msiondoke wanangu. Promise akaamua kuongea, aseme mimi nenda zangu kwangu. Stefan naye akasema hapa hapa nifai kabisa. Bilivu anamwambia mama yake inabidi mama tuondoke twende wote kwangu. Hapana, siwezi kutoka humu ndani, hakuna wa kunitoa kwenye nyumba yangu. Baada ya kurudi nyumbani, Promise akamsimulia kila kitu mke wake. Sarian akabaki anashangaa kichizi yani. Oh, usiwe na mawazo sana mume wangu, wao ni watu wazima, watajua tu namna ya kuwamaliza. Twenzetu chumbani ukapunguze stress. Sasa sijui wanaenda kupunguza vipi hizo stress. Leo Stefan ameamua kurudi kwa Desmond. Hapa tunamwona mchizi ametoka zake jobu, akaanza kumchimba biti Stefan. Unangoja nini hapa? Nimekufuata wewe. Okay, sema shida yako. Naomba unisamee Desmond, nimekuwa nikikulinganisha sana na baba yangu, nimejua kosa langu. Akamwelezea mchizi kila kitu, basi mchizi akaamua kumsamehe. Nyumbani kwa mzee nako mambo si mambo. Mr baada ya kuamka akawa anapapasa kwenye bedside pale kutafuta miwani yake. Kumbe mzee bila miwani hatoboi. Akaanza kuongea, mke wangu, nisaidie miwani yangu, najua bado umenikasirikia, naomba tuongee tuweze kuyamaliza, usinifanyie hivyo, nisaidie miwani yangu. Sasa baada ya watoto kuondoka, Rebecca kashaanza kuona utawala. Ona sasa anavyofukia misosi. Yaani bora hata huyu mtoto angemsingizia kazoa. Mara bi mkubwa amefika huku akiwa na breakfast yake mkononi. Rebecca kumuona tu akashtuka kichizi yani. Mzee anafika anaulizia breakfast, anaambiwa nenda kajiandalie mwenyewe jikoni. Alafu maza akasepa zake. Baba njoo hapa tule wote. Mzee kwa upole akawa anasema asante mwanangu, wewe kula tu. Yaani baada ya migogoro ya siku kadhaa kwenye familia, watoto wakawa wamemtenga baba yao kabisa yani. Hawataki hata story naye. Kila anayefika nyumbani anadili na mama tu. Mzee kila anapojisogeza kwa mke wake, bi mkubwa anaamua kusepa zake. Hapa mzee kaingia chumbani kwa ukali, akawa anamkoromea mke wake. Kwa nini unatengeneza mazingira ya wanangu kunichukia? Mke wake akawa anasema sasa, kwani wao ni vipofu kusema kwamba hawajashuhudia ulichokifanya? Lakini nilipiga kimoja tu. Yaani nilivyolala naye ndo akapata mimba. Hicho hicho kimoja ulichopiga ndo kimemleta huyu binti ambaye kwa sasa ana miaka 24 na ndo ambaye anaivuruga amani katika familia yetu. Akaona isiwe kesi, akaamua kuondoka zake. Sasa leo kuna tukio la kutisha sana limempata mzee wetu. Kutokana na stress anazopewa na familia yake, akaamua achukue gari na kwenda kujibamiza ili tu apoteze maisha. Da, atapona kweli huyu au ndo vile tena? Huku Promise naye katibuana sana na Sarian. Kila siku nakwambia uwe unajifunza kupitia mama. Kila siku my mom, my mom. Kama mama yako ni mzuri, kwa nini usimuoe basi? Nenda kamuoe ufurahie maisha. Nimechoka, nimechoka na hii kauli yako. Sina raha tena na hii ndoa. Du, Sarian sasa amefikia mbali. Sijui mchizi atamfanya nini, maana alipo yeye mwenyewe ana stress kichizi yani. Ghafla mchizi amepigiwa simu kupewa taarifa ya ajali iliyompata baba yake, ikabidi Chapo aingie hospitali.
Hapa tunaona ndugu wakiwa hospitalini kufuatilia hali ya mzee. Mara ghafla Rebecca naye akaingia. Baba yuko wapi? Wewe ndiye ambaye umesababisha haya yote kutokea. Dokta amefika kuwapa taarifa sasa. Mzee alipoteza damu nyingi sana, so anahitajika mtu wa kumtolea damu. Nahitaji kuokoa maisha ya mume wangu, naombeni nitoe mimi jamani, ili niweze kuokoa maisha yake. Basi utakuja maabara ili tuweze kupima damu yako vizuri, kama itafaa kuchangia au la. Basi wakaenda kumpima bi mkubwa. Baada ya kumaliza, dokta akarudi kuwaeleza, tumepima blood group la mama, linafaa kabisa kuchangia damu kwa mzee. Da, basi watoto wakafurahi kichizi yani. Lakini sasa kiwango chake cha hemoglobin kiko chini sana kuweza kuchangia damu. Sasa dokta, tunafanyaje jamani? Inabidi mmoja wenu atoe damu, lakini mama haitawezekana. Mimi niko tayari, hata mimi pia niko tayari, na mimi pia niko tayari dokta. Basi watoto wote waliitikia kwa lengo kubwa la kutaka kuokoa maisha ya mzee. Mara dokta karudi tena, kuna mtu mwingine tofauti na watoto wako ambaye ataweza kuchangia damu? Mimi hapa, mimi hapa. Binti wala hajasubiri, ikabidi atangulie kama anapajua maabara vile. Mchizi karudi homu, ana mawazo kichizi. Mara Sarian huyu hapa. Bebi, kwa nini haupokei simu zangu na umeondoka bila kusema unaenda wapi? Kuna shida gani kwani? Ni baba yangu bwana. Amefanyaje? Baba amepata ajali. He, yupo sawa lakini au kama sio huyu mtoto wake wa nje kumchangia damu angeshakufa baba. Hapa sasa tunaanza kujua kwamba baada ya watoto watatu kuchukuliwa na daktari kwenda maabara kupimwa damu, ikaonekana hawawezi kumchangia mzee damu. Lakini alivyoenda Rebecca, kila kitu kikawa sawa kabisa. Du, ama kweli mtu si nyau. Wangemtimua jenge kuwaje? Leo Believe amemtembelea ndugu yake Promise. Inaelekea kuna jambo si bure. Wakakaa kwa ajili ya kuongea, na hapa Believe akawa anaongea kwa utulivu wa hali ya juu ili ndugu yake aweze kumwelewa vizuri, maana hiki kichwa anakijua. Anamwambia Promise, nimekaa nikifikiria situation nzima ilivyokuwa pale hospitalini, kuanzia vipimo. Sidhani kama mimi ni mtoto wa Mr. Oyakhilome. Una maana gani ukiongea hivyo? Sawa, sikiliza kwanza nikwambie. Vipimo vya damu, inawezekana vipi mimi peke yangu kuwa na blood group O positive, alafu nyie wote, wewe, mama, baba na Stefan kuwa na O negative? Pili, genotype. Come on Promise, unaijua vizuri sana biology na unaelewa juu ya vinasaba kwenye genotype. Imekwaje mimi nimekuwa na AS lakini wote nyie ni AA? Hii sio kawaida hata kidogo. Wewe unalizungumzia vipi hili swala? Na kuna msemo unasema kwamba wanawake wengi watoto wao wa kwanza kuwazaa wanakuwa sio wa baba aliolewa naye. Basi inatosha. Naona unapoelekea unaanza kumhusisha mama na mambo ya kipuuzi. Mama hawezi kufanya ujinga kama huu aliofanya baba. Achana na hii mada kabisa. Promise, sio kwamba namfikiria vibaya mama, ila naona kuna kitu hakiko sawa. Okay sawa, sitaki kusikiliza hizo mada zako tena, nishakwambia. Ninachoweza kukuambia ni kwamba kama una mashaka juu ya hilo, wewe nenda kafanye vipimo, ila kaa ukijua kwamba utapoteza muda na pesa zako tu. Wewe ni kaka yangu, mzee Oyakhilome ni baba yetu. Iko hivyo. Hapa tunamwona Rebecca akimweka sawa baba yake. Mara ghafla Maza akaingia na watoto wake, na leo akiwa ameongozana na Sarian. Mama, shikamoo, naomba uende nyumbani. Basi nitakaa hapo reception tu. Dawa akamtimua bwana binti wa watu. Sasa hapa tunamwona Believe akiwa na stress kama zote. Mara mdogo wake akamfuata. Bro, uko poa? Unakumbuka nilivyokuja nyumbani kwako nikakuambia juu ya vile vipimo? Nilienda kupima kuweza kuondoa wasiwasi wangu, na majibu yanaonyesha kwamba mzee Oyakhilome sio baba yangu. Hii inawezekana vipi? Haiwezekani. Unasemaje haiwezekani wakati inaonyesha kabisa kwamba sio baba yangu? Mchizi aliongea kwa uchungu sana. Da, e bwana, haya mambo yapo kabisa. Promise bado haamini, anasema hizi ni karatasi tu, na anavyoongea hivyo basi anamchanganya Believe kabisa yani. Basi hapa tunamuona mzee akiingia nyumbani kutokea hospitali. Baada ya kufika tu akamuulizia Believe, kaka yenu yuko wapi? Wakamjibu atakuja baadaye. Dadi, binti yake akamfuata pale, wakakumbatiana. Basi ndio kama hivyo tena. Wote wakawa wamekusanyika. Mzee akaanza kuomba msamaha kwa familia yake. Wakati akiwa anaongea, Believe alikuwa akitokwa na machozi. Promise akawa anamcheki kaka yake, anajua kabisa kinachomliza. Basi ngoja tuone itakuwaje. Basi hapa kila mmoja akawa anaongea kutokana na ile situation ambayo wamepitia wakiwa kama familia. Hivyo aliamua kusameheana na kurudisha upendo kwenye familia kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini Believe hajaongea kitu. Mzee akamuuliza, Believe haujaongea kitu vipi? Badala ya Believe kuongea, akaamua bora aondoke zake. Mama akasema tunampokea Rebecca kuwa kama mwanafamilia mwenzetu. Basi Rebecca alifurahi kichizi yani. Nini? Inaelekea jamaa akatumiwa ujumbe wa kushtua sana. Sijui itakuwa ni kitu gani. Hem, ngoja tuone, maana akachukua ufunguo wa gari akatoka faster. Huku mke wake Sarian akiwa anamuuliza, "Baby, kuna nini? Mbona huniambii? Fungua geti, fungua geti." Mchizi haongei chochote zaidi ya kusema fungua geti, fungua geti. Hapa tunamwona mzee amekaa zake na mke wake pamoja na Stefan. Mara Believe ameingia akiwa ameshika document mkononi, akawa anamkabidhi mzee. Mara ghafla Promise naye akaingia kwa jazba. Promise, nini shida? Moja kwa moja kwa bi mkubwa. Baba yetu ni nani? Believe akauliza, na wewe pia? Promise akajibu, na Stefan pia. Wow.
Kumbe sasa Promise aliamua kupima DNA kwa ndugu zake wote kimya kimya, na akagundua kwamba ndugu zake wote hawakuwa watoto wa mzee. Wewe mwanamke, nakuuliza kwa mara ya mwisho, baba yetu ni nani? Huyu ndio baba yenu? Promise ameuliza swali jepesi sana, baba yetu ni nani? Ni huyu ni baba yetu wa damu au baba yetu mlezi? Niaminini jamani. Promise kawaka, naomba ujibu nilichokuuliza. Huelewi ninachoongea au? Huyu ni mume wako au huyu ni baba yetu? Acha kusema uongo, na nimepima huyu sio baba yetu. Bilivu akaichukua ile karatasi chapu kutoka kwa Promise. Jibu, baba yetu ni nani? Mama akanywea sana leo. Mchizi kwa hasira akapiga meza. Mzee akaanza kulalamika, mke wangu umeamua kunifanyia hivi, kwa hiyo watoto wote hawa watatu sio wangu na umewapata wote ukiwa ndani ya ndoa. Mchizi anasema angalau baba amekiri kwamba alikuchiti mara moja tu, tena alikuwa amelewa, lakini sio wewe, umetoka nje ya ndoa ukiwa na akili zako timamu. Aisee, mzee akalalamika sana, naomba unisamee, nilidhani wote ni watoto wako. Yaani hapa kila mmoja alitoa la moyoni. Sasa mbaya zaidi kwa hawa watoto, usikute kila mmoja na baba yake. Mimi sijui kudadadeki. Wakati mzee akiwa analalamika, mara hali yake ikabadilika ghafla, wakambeba kumpeleka hospitali chapo. Watoto wakawa wamemgeuzia kibao mama yao. Kumbe tifu wakati linatokea Rebeka hakuwepo. Watoto wamempeleka hospitali baba yao, mama ikabidi awafuate huko huko. Kufika huku napo katimuliwa. Yaani Promise ikawaka na kumzima haiwezekani. Stefani akaenda kwa bwana wake angalau akapunguzwe mawazo. Promise naye akaamua kurudi kwake, akaanza kulia kwa mtoto wa kike. Yaani kwa namna familia yao ilivyokuwa mwanzoni, sio rahisi kuamini kwamba imefikia hapa. Mchizi naye hana wa kumtuliza mawazo, ikabidi akae zake kwenye swimming pool apige zake tungi. Kumbe wakati wako pale hospitali, baada ya kuwa na wasiwasi, aliamua kurudi kwa daktari kuweza kueleweshwa vizuri, na ndio maana akaamua kufanya vipimo. Hapa tunawaona ndugu watatu wakiwa wamekaa wakidiskasi juu ya tukio zima lililotokea. Sasa hapa Stefani anasema kuna ex wake mama tulikutana naye, walichangamkiana sana na mama. Tulikutana naye barabarani, lakini cha kushangaza walichangamkiana sana na mama. Na hisi inabidi tufanye jambo. Sasa hata kama tukigundua huyo ni baba yetu, hatuwezi kumwacha Mr. Oyakhilome, maana amekuwa baba mzuri sana kwetu. Na kama huyo mzee anajua kuwa sisi ni watoto wake, kwa nini alikaa kimya siku zote? Kwa hiyo wakaamua kustiki na mzee wao. Hapa tunaona wameenda kumjulia hali baba mlezi wao, Big Man, Mr. Superman. Basi hapa mzee akawa anawaambia, najua nyote watatu mtaenda kwa baba yenu, msinisahau. Mzee akajibiwa, hapana, sisi tuna baba mmoja tu ambaye ni wewe, hatuna baba mwingine. Oh, nawapenda sana wanangu. Hapo hapo Stefani akapokea simu, akauliza nini kimetokea. Kumbe bwana bi mkubwa kadanja. Da, sasa hatujui kama alijiua au ni pressure. Sasa hapa tunaona wote wakiwa wamekusanyika kwenye msiba na wakiwa wanaendelea na mchakato wa kutia saini kuthibitisha kwamba bi mkubwa ameshadanja. Hapa tunaiona familia ya mzee Oyakhilome ikiwa imekaa sitting room kwa furaha sana, huku wakiwa na mzee wao wakiendelea kufurahia maisha. Ila bi mkubwa ndo vile tena ameshasepa. Leo tumeweza kupata funzo kubwa sana. Unaweza kutuwekea komenti yako utuambie umejifunza nini kupitia movie hii. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.